Years. Then, couple more years, when he reached 7 years old, he told his mother that he wanted to sing. But his mother said no, because you can't. Then my father said he will go to Tanzania House of Talent, THT. Then he went there after reaching like 17, 16 years old. He went to THT, then he saw a person called Ruge. He respected that man, then he loved that man. That man taught my father how to sing. Then my father used to work there, used to help some neighbors who are coming. Then my father became a great singer, great person, humble man, respectful, and a great man. Thank you.
Makofi mengi tafadhali.
Now, I would like to welcome our new king, our new dad, Barnaba Classic Mopao on top. Welcome.
Yeah! Loud, sound, different. Barnaba, please. Welcome on stage, Barnaba. Makofi mengi tafadhali.
One more time. Love it one more time. Sing one, two, sing it with me. Don't call me lover boy. Yes, I don't call me lover boy. I am an innocent man. One other day. Don't call me lover boy. Don't call me, call me, call me lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby. No, yes, yes, yes. Nadhani ya dunia sio kama napenda. No. Au kama mpenzi wako wewe unamtumia, wengine wanakuja kumtumia, amna na siku hizi wananunua. Bora wamalize na kutulia, wakimaliza waishi kukutangazia eti yule binti si tumemtumia, yeah. Walisaliti na hisia zako mpenzi wangu, mwisho siku na mapenzi ukashukia, ila so mimi I'm a good boy, I'm a good boy, I'm a good. Hey, don't call me lover boy. One more time, don't call me lover boy. I am an innocent baby. Don't call me lover boy. Don't call me, call me, call me, call me lover boy. Don't call me lover boy. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nina mambo mengi sana ya kusema leo, lakini naishiwa nguvu. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wote kwa kuja. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Mama yangu kipenzi Dr. Tulia, mama yangu kipenzi Ummy Mwalimu, viongozi wote wa bunge na viongozi wengine wote wa serikali, itifaki imezingatiwa. Sina mengi ya kusema, nimekuja hapa kuanza ku countdown albamu yangu yenye nyimbo 18, lakini ziko nyimbo mbili tu za zamani kabla hizi 18 nitazicheza, lakini nina mambo madogo mawili ya kusema tu, na nianze kwa herufi kubwa tu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, pili kwa familia yangu, baba yangu na mama yangu mzazi. Mama yangu alishatangulia mbele yake, rest in peace. Lakini pia THT, Tanzania House of Talent, kama familia yangu ambayo imenilea. Shout out to mama yangu Kemi Mutaba pale kwa niaba ya mzee wangu Ruge Mutahaba. Baba yangu Ruge Mutahaba, ulale mahali pema peponi popote ulipo. Kabla hujaondoka kwenye maisha yako ya dunia uliniambia, Barnaba, imba. Lakini kwa sababu niko leo kusherehekea miaka yangu 18, kwa heshima na taadhima naomba nikwambie ndugu yangu Nasibu, asante sana. Asante sana. Wasanii wenzangu, the best thing kwenye maisha ya mwanadamu nawaambieni, vitu havina thamani kama utu. Kipindi nakuwa kwenye maisha yangu ya muziki, ninaamini katika vitu vitatu tu: permanent relationship, communication. Yaani nidhamu. Nidhamu hubeba vitu vyote kwenye maisha ya mwanadamu. Mimi na Nasibu hatujaanza kufahamiana leo la kuongea leo. Ni muda mrefu sana. Lakini pia niseme asante kwa kila mmoja ambaye ameparticipate kwenye maisha yangu ya muziki. Amegusa kwa namna moja au nyingine. Siwezi kumention mtu mmoja mmoja. Lakini mimi kuwa hapa nimesimama kwa sababu nina watu. Na hata leo mnaona ukumbi umejaa kama Jumamosi kwa sababu msingi wangu wa kwanza ni watu. Asanteni sana. Nasibu amemaliza vitu vyote kwenye maongezi, nadhani ameongea speech yangu yote. Wasanii tupunguze unafiki. Lakini pia tupendane ukweli. Nasibu hajawahi kunituma nisiongee na msanii yoyote. Aidha amekwazana naye au hajakwazana naye. Na hata msanii yoyote wa nje hajawahi kunituma nisiongee na Nasibu. Kwa sababu mimi sijawahi kupangiwa nisiongee na fulani au niongee na fulani. Na mimi ni msanii wa wote, media zote, wasanii wenzangu wote, kama ni serikali basi pande zote. Kwa hiyo nadhani hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya mwanadamu kama mahusiano ya mtu mmoja mmoja, aidha jamii inayokuzunguka au marafiki au ndugu. Kwa hiyo Nasibu, nilikuletea wazo, lilikuwa kwenye udogo. Bahati mbaya nataka niwaambie mimi na Nasibu tunafanya biashara moja. Yeye ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Yaani kwa namna nyingine mtu anaweza kaa tunasema ana risk, lakini aliamua kuweka shughuli zake chini. Akaniambia Barnaba, tusifanye hivi, tutafanya hivi, mtoe huyu, weka huyu, ongeza na huyu. Kuna collab nyingine unaziona hapa kubwa, nilishindwa kuwafikia watu, nilimwambia Nasib, Nasib aliniconnect ikawa ni rahisi sana. And the good thing pia, track number 1 ni Barnaba featuring Diamond Platnumz. Na yeye tunavyosema executive producer, nilienda na jina la album lilikuwa sio Love Sounds Different. Akasema hapana, ile halijakaa vizuri, lete mengine tuchague, tukaleta. Akachagua Love Sounds Different. Kwa hiyo Diamond, nakushukuru sana. I have so many things to tell everybody outside, lakini sinaweza nisimalize. Bado ukuishia hapo, ukanichukua, ukaniombea kwenye one of the best distribution kubwa sasa hivi duniani, tunazungumzia Zik Media. Bwana Mr. Roni huyu anaitwa Barnaba, is my brother, namwamini. Na wale Zik wakaniamini, wakawekeza nguvu yao. Makofi mengi jamani. Haikuishia hapo, Nasibu kaniambia Barnaba, haiwezekani, inabidi tutoke, hata kama ni video basi tuanzie nje sasa hivi. Ukanichukua na Zik Media wakiwa wamesponsor trip yangu yote na hii albamu yangu, na Nasibu ukishiriki, tukawala pipa mpaka SA. Jamani, tukalichapa video jamani, makofi ni mengi sana. Haitoshi hapo, Nasibu, tuliishi South Africa, Mama Dangote alikuwepo, familia yako yote ilikuwepo. Tulipewa hela nyingi sana na Zik kwa ajili ya matumizi, lakini hatukutumia kwa sababu Mama Dangote yupo pale. Mamangu Dangote, popote ulipo, I love you very much. Mama Dangote, where you are? Ameenda chooni. Mama Dangote ndo alikuwa anatupikia, tunakula, Esma akiwepo pale na familia Diamond. Hela zetu tulikuwa tunachikichia. Makofi mengi sana. Kwa hiyo shout out to my team Ziki Media, shout out to the whole media station, blogs and everybody outside. Na kila mtu ambaye ameshiriki kusupport familia yangu at you guys, I love you. Dadangu Mwasiti, dadangu Lina, mimi bila nyinyi hakuna Barnaba, na asingekuwa Barnaba hapa, lakini Nasibu na timu nzima ya Wasafi Media nawashukuru.
The whole sponsor, main sponsor DSTV, Chota Miela, Ndoto Media na wengine wote na Wasafi Media kama partner wangu nawashukuru. Na huenda Wasafi pia wasingetweet hivi bila kauli ya Diamond na Nasibu kusema you guys tuifanye hii zaidi ya 4. Kama mnavyofahamu 4 ni one of the best EP kama album namba 1 sasa hivi worldwide. Si ndio jamani? Sasa everybody, kwa machache nimesema, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awape afya, aendelee kuwatunza. Sina mengi zaidi ya kuwapa hii albamu yangu. Kaka Gucci baba, asante sana. Umeanza mambo mapema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.